Asante sana Nasim. Cha kwanza kabisa hapa Karimjee, kama ulivyotoka kuzungumza hapo awali, wadau mbalimbali, wananchi wakazi wa Dar es Salaam wanaingia hapa kwa ajili ya shughuli ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu ZACHARIA HANSPOPE ambaye ametutoka, ametangulia mbele ya haki. Nikirudia kwa namna ninavyomfahamu hanspope, naweza nikasema ni mmoja kati ya watu ambao wamenyoka, na si hilo tu, ni mpenzi wa ukweli wa maendeleo ya mpira. Unajua, kwenye hii tasnia yetu, nafikiri kila ambalo watakuwa ni mashahidi, kuna watu ambao wanakuja kwenye football kuja kuitumia kama daraja ya kuwapeleka sehemu nyingine. Ni tofauti na hanspope ambaye passion aliyokuwa nayo juu ya mchezo hususan klabu yake ya Simba ndio kikubwa kilichomfanya kuwepo hapa na kufanya yote ambayo umeyazungumza. Ni mpenzi wa ukweli kabisa wa mpira wa miguu ambaye binafsi nakumbuka tumekutana kwenye matukio mengi mengi, lakini moja kati ya tukio ambalo nitalikumbuka ilikuwa ni wakati wa fainali za kombe la dunia kule Brazil mwaka 2014, mechi ya fainali ya Brazil, ya Argentina na Ujerumani. Kulikuwa na mchakato kidogo, nafikiri ambao nakumbuka namna ya ile tiketi ya kwenda kuangalia kwenda fainali, na nakumbuka, lakini kikubwa ni baada ya kufanikiwa kuingia dakika kama 30 namkuta amekaa amejichora, ana mabendera ya Ujerumani, umeelewa? Sikumtambua. Kwa hiyo baadaye ndo ananishtua, vipi, umechelewa wapi? Naangalia mtu anaongea Kiswahili Mjerumani. Kwa hiyo baadaye namuona anaambia Zakaria. Nikamwambia mbona hivi leo? Akasema bwana, mimi Ujerumani ndio timu yangu naishabikia. Kwa hiyo alikuwa amevaa mabendera ama kila kitu. Kwa hiyo ile inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye kweli anaupenda mpira, sio? Na ameshiriki kwenye matukio mengi ya kijamii, kwa mfano kama Clouds Media Group. Huyu ni mmoja kati ya wadau ambao kama taasisi tunamkumbuka kwa kusupport initiative zetu nyingi za kijamii.